Dr. Mohamed, tuweke sawa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Murtaza Ali Mangungu amezungumza jana, amesema akatai kukosolewa, ila mkosoeni kistaa. Mpira ni mchezo wa kihuni, utavyokuja ndo atavyokupokea. Hii kauli unaibebaje?
Kauli ya kusema amekubali kukosolewa, alishakubali, huwa anakosolewa mara kadhaa, huwa tunamkosoa, tunampa ushauri, kuna mwingine anachukua anafuata, kuna mwingine achukui kama anaona hauna tija kwake, unaelewa vizuri. Lakini mimi nitoe rai kwa wanachama wenzangu wa klabu ya Simba. Mangungu, iwe umempigia kula wewe, iwe hujampigia kula, kuna watu walimpigia tayari. Ni kwa mujibu wa katiba ni kiongozi wa klabu ya Simba, anapaswa aheshimiwe. Si kwenye klabu ya kwenye, mimi Muislamu, ni Muislamu ni declare interest, ni Muislamu kwa nafsi, kwa kiimani. Kwenye Qur'ani wanasema, imesema tuheshimu mamlaka. Mamlaka iliyopo fanyaje? Iheshimiwe. Hatuna kiongozi mwingine wa kumheshimu zaidi ya Mangungu na waliopo madarakani, kwa sababu ndio kiongozi wetu. Hata kama kuna watu wanaona na mapungufu, lakini mapungufu yao tumsubirie mpaka mwisho. Ndio nzuri. Hata kama wanaona Mangungu hatoshi, basi tumsubiri mpaka mwisho. Lakini kwa sasa hivi ni wakati wake wa kufanya kazi. Tumpe ushirikiano kwa wakati huu, tumpe ushirikiano positive, afanye kazi kwa nafasi ya mwenyekiti. Kama tuna ajenda nzuri za kumweza kumshauri kiongozi huyu wetu ambaye tulimchagua, tuzipeleke mezani kwake, azipokee, azifanyie kazi. Asipozifanyia kazi, baada hapo ndio tutaona kwamba kiongozi ameshindwa kusikiza haja zetu. Lakini kwa sasa hivi tumpe ushirikiano kwa 100%, sababu hata tufanyaje ndio tushachagua hiyo, ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo tumpe ushirikiano na yeye awe tayari kupokea maoni ya wanachama wake, kwa sababu nimekuambia unapoongoza klabu ya Simba ni kama vile unaongoza nchi. Burundi hapo ni nchi ya watu milioni 5. Simba ina mashabiki zaidi ya milioni 20 nchi nzima. Kwa hiyo unaongoza ni nchi hiyo. Kwa hiyo kuna umo ndani kuna watu ambao wana IQ tofauti tofauti, kuna watu wana mitazamo tofauti, kuna watu na idea tofauti, kuna watu ma clever, yani kuna watu ma genius wamekaa humo. Unaona vizuri? Kwa hiyo huwezi kufanana na kila mtu. Kwa hiyo kuna watu watakuchallenge katika positive manner na kuna watu watakuchallenge in negative manner. Lazima kama kiongozi ukubali kuchallenge. Unajua kiongozi ni sawa na mkubwa jalala, maana yake lawama zote zinatupiwa nani? Mkubwa.
Sawa.
Hicho kipande hicho sasa.
Tunakuja kwenye tulia.
Nimejua maana yake.
Ngoja, Ali utakuja hapo. Nataka uniambie kwenye hii rasimu ambayo inakwenda kurasimisha serikali kwa katiba sasa.
Rasimu yako.
Kuna sehemu rumu ambapo mnaweza mkamwadhibu au mkaweza mkamnyosha kiongozi wenu. Yaani kuna eneo hapa ambapo mmepewa nguvu wanachama, hata kama mmemchagua kama Mangungu, kuna vitu akivifanya basi nyinyi kuna vitu mkifanya kikatiba mnaweza kumchomoa. Vitu gani? Tuhadithie kidogo, alafu uende kwenye hii funga mwaka.
Ipo ibara nilikuwa naangalia hapa, ipo ibara ya kuitisha mkutano wa dharura wa kutokuwa na watu kufanya maamuzi, wa kufanya maamuzi ya kupinga yanayofanywa na kiongozi.
Kwa kama mna imani naye mnaweza mkaita.
Yes, kuna wanachama wakifikia sijajua kipengele ngapi sababu hapa ibara ziko nyingi, ila nilisoma jana, nilisoma vizuri jana.
Vitu vya msingi na kusoma vizuri.
Nimesoma vizuri sana. Ila sijakaenda mangapi. Nasema kama kutakuwa kuna shaka kuhusiana na uongozi au kiongozi amepigwa kura na wanachama, kutakuwa kuna zaidi ya watu 100 plus kwenda juu wanaweza kuitisha mkutano wa dharura kupitia bodi ya wakurugenzi. Yes, na bodi ya wakurugenzi ikaitika mkutano huo, ikaita mkutano mkuu kwa ajili ya kumwajibisha kiongozi husika. Ipo. Lakini pia katika katiba ambayo inayokwenda sasa hivi, zamani ilikuwa alikuwa anasajiliwa Mohamed Dewji Mo kama Mo, lakini katiba hiyo saizi hamna, inasajiliwa kama kampuni, kwa sababu kampuni inaishi. Yaani Mohamed Dewji Mo anaingia kwa Simba Sports Club kama kampuni, sio Mo Dewji mwekezaji. Akiingia Mo kama Dewji mwekezaji, hatujui ya Mungu mengi. Kesho yeye ni mwanadamu, kesho anaweza akatutoka mbele za haki. Simba itapata shida sana kupata mwekezaji mwingine. Unaelewa vizuri? Lakini akiingia kama kampuni na yeye kampuni yake inaishi, ikitaka kuendelea na huu uwekezaji itaendelea. Isipotaka kuna room ya kuuza hisa hizo kwa mwekezaji mwingine. Tumelifurahia sana hilo jambo.
Nataka unipe ufafanuzi hapa, yani namna gani mnaweza mkamwadhibu Murtaza Mangungu mwenyekiti wenu?
Unaona vizuri? Ndio nimekuambia
Makosa gani akifanya kile ambayo ametamkwa hapa na nyinyi mnaweza mkachukua hatua? Nataka nijue hapo.
ni makosa ambayo wataona wanachama hawalizishwi na utendaji wa kiongozi wao, kwamba haturidhiki na utendaji wa kiongozi fulani. Kwa wanachama zaidi ya 100.
Kwa kama hii juzi mafuriko ya juzi hatumtaki Mangungu, mlikuwa mnaweza kuita kutumia katiba
Walikuwa na uwezo wakitumia, wakienda kisheria sasa, kama hii ikipita, wana uwezo wa kuitisha mkutano mkuu wa dharura.
kama hii ikipita, lakini
Hiyo option ipo. Kwa hiyo na address board, unaandikia barua board na saini za wanachama zinakuwa pale na kadi zao, Na majina ya wanachama kutoka matawi fulani ambayo yamesajiliwa. Mwenyekiti wa bodi anahakiki kweli ni wenyewe au sio mamluki. Kwa hiyo akishahakiki ndio wanaitisha nini? Mkutano wa dharura, mnaeleza kero zenu, why hamtaki kiongozi, basi mambo mengine yanafuata ya uwajibishaji wa nini? Wa eneo lake au nafasi yake kabisa.
Na anaweza akang'atuliwa kabisa na mkamteua mkachagua mtu mwingine au makamu akakaimu hapo.
Kabisa, ipo imeelezewa kila kitu. Ndio maana tumeipenda sana hii rasimu ya katiba. Ndio maana unaona jana kuwa hadi ngumu kidogo zivuke, lakini ilikuwa ni katika kujenga nyumba ambayo iliyo bora. Kwa hiyo binafsi tumefurahi kwa sababu kama leo kampuni ya Mo Dewji inakuwa mwekezaji wa klabu ya Simba, ikitokea Mo ambao ndo rais wa kampuni akifariki, Simba iteteleki kwa sababu kinachowekeza nani? Kampuni, sababu kampuni inaishi, Mo Dewji haishi milele.
Kwa zile kama anapata hasara hazitakuwepo tena.
Kama
Yale matamko ya Mo anasema kwamba kuna watu wanamwangusha anapata hasara. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa inazungumza kampuni, sio tena yeye.
ni kampuni, sio tena yeye.
Kwa hiyo yeye hana mamlaka tena kuzungumza vile, si ndio?
Ana mamlaka nayo kwa sababu si rais wa kampuni hiyo.
Sawa.
Yeye ni kiongozi wa kampuni hiyo.
Twende
Kusema unapata hasara upate hasara kawaida. Unaweza ukawekeza kwangu, mimi kwa mfano ni influencer, ni ambassador wa makampuni mbalimbali mimi hapa. Kwa hiyo kuna watu wanawekeza kwangu mimi. Ni ambassador wa Tecno. Unaona vizuri? Kwa hiyo kama Tecno wakiona hawafai kuendelea kuwekeza kwangu, unaona vizuri?
haina haja kutaja.
Watakuja Dr. Mohamed tunapata hasara.
Kwa hiyo Mo anataka kuzungumza.
Anaweza kuzungumza. Ukatazwi kuwa mwekezaji ukasema unapata hasara. Haukatazwi. Hakuna anayekataza kwa sababu kuna kiwanda kimoja kilifunguliwa hapa Pwani Chalinze, kwa kiwanda cha mabati, sikitaji, kiwanda cha mabati. Kiwanda cha mabati. Yule Mchina akasema anapata hasara. Unanielewa?
Mwekezaji akasema
Mwekezaji wa kutoka nje sana anapata hasara, toka nimefungua naona biashara hizi. Kwa hiyo binafsi tumefurahia hii kampuni hii katiba tumepitisha baada ya kunyofolewa hayo maeneo manne mpaka matano ambayo kimsingi yalikuwa ndo yanaita ukakasi kwenye klabu ya Simba.
twende kidogo, twende kidogo mwisho wa reli.
Na jana lile neno nguvu moja nimeona tumeliishi kwa vitendo. Mashabiki wengi na wanachama wengi tulikuwa tuko more organized, tulikuwa tuna kauli yetu moja, tulikuwa na sei moja, na ndio maana hata uongozi wa klabu ya Simba utaona tuko imara na umetupa heshima ya kukubali yale yote ambayo tumeyataka, na tunamshukuru Mheshimiwa Hussein Kita, wakili msomi huyu, kwa kuweza kuyachukua haya na kwenda kuyapitisha na hatimaye kwenda kuyafanyia kazi. Na kuanzia sasa hivi mchakato umefika mwisho na muda si mrefu Simba ya moto inakuja.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.